Ondokeni kwangu. Naweza mtake kuondoka.
Huyu kutokuwa na kitu.
Sasa subirieni. Subirieni hapo hapo nionyeshe wapumbavu nyinyi.
Mbona sasa shemeji ni
Wapumbavu. Wewe. Ningeweza kuona wapumbavu. Yaani kuona bila kukata miguu. Natoa kichwa chako cha mpumbavu wewe. Kwanzia leo sitaki kuona ukikanyaga hapa nyumbani kwangu. Nakata mtu kichwa. Pumbavu nyinyi. Wanawake.
Odi. Odi.
Karibu. Jamani. Vipi?
Niambie.
Safi, karibu.
Asante.
Nakwambia shoga yangu mwenyewe niko hapa nina homa.
Sio unakohoa.
Mafua, kikohozi nini? Nakwambia hivi. Na hii hali yetu hapa kijijini. Kama wa mjini hapa sasa hivi kashakimbia hospitali. Lakini wengine hapa ndo asante.
Pole. Yameanza lini mafua?
Toka juzi.
Eliza rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa kwako, kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani hicho tena rafiki yangu?
Hivi siku za karibuni ndoa yangu haina amani, Eliza.
Wana mbona ananitisha? Kwa nini haina amani? Au ndo shemeji kashaanza kutoka nje?
Hapana. Sio hivyo. Ndoto.
Ndoto? Yaani ndoto tu ikukosesha amani katika ndoa yako.
Hizi siku za karibuni nakuwa naota ndoto za kutisha.
Ndoto gani hiyo tena? Uko unaota, maana si ndoto kawaida tu bwana. Mtu kila siku anaota ndoto.
Hapana. Siku hizi za karibuni nimekuwa naota ndoto za kutisha sana. Alafu kinachonishangaza, kila ninapoota namuota mtu huyo huyo mmoja tu.
Huyo mtu unayekuwa na moto unamfahamu?
Hapana. Simfahamu.
Kwa nini unakuwa unamuota kila siku?
Rafiki yangu, na mimi mwenyewe nashangaa. Hizi ndoto zinanifanya mimi ndoa yangu inakosa amani. Imefikia hatua hadi mpaka sasa hivi mume wangu haniamini kabisa. Yaani nimekuwa ni mtu wa mawazo, sina furaha. Yaani kiujumla sina amani moyoni.
Sasa rafiki yangu, yaani sijui nianzie wapi kushauri, sijui nikwambieje tu. Mimi na wazo. Kwani shemeji ushawahi kumwambia hata kitu chochote kuhusiana na hiyo ndoto?
Hapana.
Sasa mimi cha kukushauri rafiki yangu, mimi naona ungeenda kwanza ukaenda kumueleza shemeji, maana yeye kidogo ni mtu mkubwa, alafu yeye atajua nini cha kusaidia. Lakini unapokuwa unamficha itakuwa sio vizuri. Alafu vile vile mwenyewe unasema hiyo ndoto unakuwa unaiota kila siku kila siku kila siku. Yapasa hata shemeji yangu mueleze. Unaona?
Sawa.
Nasubiri mama aje kanunulie dawa.
Halafu nimekumbuka. Mama kaenda wapi?
Mama mbona kashaenda shamba? Wewe unajua yule mama wa pilika yule. Saa 12 tu ndani hayumo. Kaondoka kaenda shamba.
Haya basi, nikija mwambia nilikuwa nimekuja kumwangalia.
Angalia na kumsalimia nimekuta hayupo.
Yaani nitakuja nimwambie. Wewe naye ndio uwe. Sasa si unajua tena kijijini hatuna simu. Ungelikuwa na simu haya Eliza nakuja huku. Lakini
Mimi Eliza kijana Mungu, naomba nikuache.
Enda nyumbani. Haya. Karibu.
Asante, nashukuru.
Haya, mimi mama salamu zako zimeshafika kwa mama.
Wewe kidevu. Amka. Unalala mpaka sasa hivi. Kazi yangu ya kuenda kumtafuta wewe niliyokutuma unaenda kuifanya saa ngapi?
Hivi mgeni kutoka mjini, kwa nini unataka kunipeleka peleka hivyo? Hata mimi mwenyewe nimeshachoka. Kwanza umeniharibia mahusiano yangu yote. Umesababisha nimetengana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Bado haitoshi, mimi na rafiki yangu tumekuwa maadui kwa sababu yako. Tena kwa mambo yako ya kijinga ambayo hayana manufaa kwangu. Mimi nimeshachoka bwana.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Hayo maneno unayozungumza sasa hivi hayawezi kukusaidia kwa lolote. Cha msingi, inuka uende ukafanye kazi niliyokuagiza. Kamtafute mtu niliyekutuma ukamtafute.
Wewe unataka kunilazimisha. Mimi nasema mimi sitaki. Kwanza nataka uondoke hapa nyumbani kwangu. Nataka utoke. Kwa nini nakatalia hapa? Kwani lazima? Alafu huyo mtu wako nani ambaye nikamtafute hapa ameshahama. Mimi nitampatia wapi?
Kafanye kazi niliyokuagiza. Kama unahitaji niondoke hapa kwako, kamilisha kazi niliyokuagiza. Vinginevyo, nenda kafanye kazi niliyokutuma.
Unataka kuniua? Unataka kuniua? Shika!
Amna, amna. Hapana.
Sikiliza. Kumbuka nilikwambia mimi ni mtu mwema kwako. Na hata mimi nilitambua wewe utakuwa ni mtu mwema kwangu. Lakini kumbe sio kweli. Sasa basi, hicho kitendo unachotaka kukifanya hauwezi kufanikiwa. Na kama mimi ningehitaji kukuua, ningeweza kufanya hivyo mapema sana, kwa sababu uwezo wa kukuua ninao. Sasa basi, kama unahitaji niondoke hapa kwako kwa amani, hauna budi kufanya yote niliyokuagiza. Mtafute huyo kijana niliyekwambia.
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu hadi nimefanikiwa kujua alikohamia Kinyasa.
Sasa mbona umerudi peke yako?
Kwa kweli nimehangaika sana kumtafuta, hivyo nimechoka sana. Nahitaji kupumzika ili kesho nielekee katika kijiji hicho nikamlete.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama nilivyokuambia, usiende kinyume na vile nilivyokuagiza.
Usiwe na wasiwasi, nitafuatisha yote ulioniambia. Lakini nina swali kwako. Kwa hiyo nikibahatika kumpata nimwambie anatafutwa na nani?
Mwambie anatafutwa na mgeni kutoka mjini.
Anakufahamu kwa jina hilo?
Mwambie anatafutwa na mgeni kutoka mjini. Sihitaji maswali.
Dada samahani.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama.
Dada, mimi naomba kuuliza.
Kuuliza tu.
Wewe ni mwenyeji katika kijiji hiki?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji.
Sasa kuna kijana mmoja namtafuta anaitwa Kinyasa. Sijui utakuwa unamfahamu.
Kinyasa?
Ndiyo, Kinyasa.
Unajua kaka, majina yanafanana. Huyo mtu nayemtafuta yukoje labda?
Jinsi alivyo kwa kweli nimeshapoteza kumbukumbu, maana nilimuona siku moja tu, ila namkumbuka kwa jina lake hilo la Kinyasa.
Mimi kuna kijana mmoja ninayemfahamu, anajulikana kwa jina hilo la Kinyasa. Labda ngoja nikuelekeze.
Nashukuru sana dadangu kama ukinielekeza.
Ni ndugu yako lakini?
Hapana.
Mbona unamtafuta?
Nielekeze tu dadangu, wewe nielekeze.
Haya. Sogea hapa. Unaiona hiyo migomba?
Hii ya mkono wa kulia ndio naiona.
Hiyo hiyo. Na hiyo nyumba hiyo unaipata vizuri.
Naiona.
Shafika kwenye hiyo nyumba unakatishia mkono wa kushoto, kuna njia fulani hivi.
Ndio. Yaani nikifika kwenye ile nyumba naipita kidogo kushoto nakata chini.
Kushoto unakata. Kuna nyumba fulani ya kwanza utaipita, ya pili hapo hapo panapopatikana hiyo kijana.
Ndio anapoishi. Nashukuru sana dada yangu.
Hapo hapo. Haya, takia kazi njema.
Haya. Haya dada. Hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi.
Bila shaka naongea naye mbele yangu ni Kinyasa.
Haswa wala hujakosea. Mimi ndo Kinyasa. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Sasa mimi na shida sana na wewe. Maana nimekutafuta sana.
Shida gani hiyo ulionayo?
Kabla sijakuelezea shida yangu, nilikuwa naomba nikuulize swali tafadhali kama hutojali.
Usiwe na shaka, uliza tu.
Asante. Kinyasa, ulishawahi kuishi katika kijiji cha Kakobe?
Blaza, mbona maswali mengi?
Hapana, usiwe na shaka ndugu yangu. Yaani mimi usinifikirie vibaya, mimi ni mtu mwema tu. Na ndio maana umeniambia niulize tu kama niulize, nisiwe na wasiwasi nikuulize, maana ulikuwa tayari kunijibu swali langu. Kwa hiyo nijibu tu, wala sina nia mbaya na wewe.
Ah, ndiyo nishawahi.
Asante. Sasa mimi kwa jina naitwa Kidevu. Nimetokea kijiji jirani cha Kakobe. Shida yangu kwako, kuna mtu ameniagiza na kutafuta, na ameniambia na shida kubwa sana na wewe, na ameniambia nikibahatika kukupata tuongozane wote ili ukamsikilize shida yake.
Huyo anayenitafuta anaitwa nani na ana shida gani na mimi?
Anaitwa Mgeni kutoka mjini. Ndio.